Haleluya. Amen, amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Amen. Leo tunaendelea tena na live yetu Atukuzwe Yesu. Tunaingia kwenye somo nyingine, sehemu ya somo nyingine. Tunasema ukimpata Yesu umepata vyote. Amen. Ukimpata Yesu umepata vyote. Haijalishi unapitia wapi, uko wapi, nyakati gani, shida gani, dhiki gani, tabu gani, au una raha kiasi gani, au una shida kiasi gani, haijalishi uko kwenye wakati gani, ukimpata Yesu umepata vyote. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, aliyeacha enzi yake na utukufu wake mbinguni, akaja duniani akaishi kama mwanadamu, akafa kama mwanadamu, akateseka kama mwanadamu, ili atukomboe mimi na wewe. Ni upendo ajabu mno, ni upendo mkuu mno aliyotupenda huyu Yesu Kristo Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Anachokitaka Yesu kwako ni wewe kumpa uhalali na maisha yako. Mwambie Yesu, niko chini ya mamlaka yako. Mwambie Yesu, niko chini yako, chini ya ulinzi wako, chini ya enzi yako, chini ya mamlaka yako, chini ya miliki yako. Ninakupa maisha yangu, unisaidie vyote, unifanyie vyote, uwe baba, uwe kiongozi, uwe mwalimu, uwe mshauri, uwe mponyaji, uwe mfariji, uwe kila kitu kwenye maisha yangu. Hicho ndio Yesu anachokitaka. Na ukifanikiwa kufika hapo, ukampa Yesu maisha yako kikamilifu, unakuwa umempata Yesu. Na ukimpata Yesu umepata vyote, yaani vyote kabisa. Amen. Ni hakika kabisa, ukimpata Yesu umepata vyote. Yesu ndiye vyote katika vyote. Ukipata Yesu umepata vyote kabisa. Yesu habadiliki. Yesu hageuki. Yesu haishiwi. Yesu hafi. Sio kwamba ipo siku utapata shida, utapata magumu kwa sababu umempa Yesu maisha na Yesu amekufa, amekuacha. No, Yesu hafi. Yesu hageuki. Akikwambia anakupenda, anakupenda kweli. Akikwambia Yesu wewe ni mali yake, ni mali yake kweli. Akikwambia alikufa msalabani kwa ajili yako, alikufa msalabani kwa ajili yako kweli. Akikwambia lolote analokuambia Yesu amekwambia kweli. Yesu ni amina na kweli. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yesu hashindi jambo. Haijalishi utapita wakati gani, haijalishi utakuwa na jambo gani gumu ambalo kwa akili za kibinadamu zimeshindikana. Yesu hashindwi. Yesu hajawahi shindwa. Yesu hajawahi shindwa. Yeye ameumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Yaani unavyoviona chini ya jua hili, mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, jumlisha shetani unayemwogopa. Jumlisha shetani unayemuona kwamba labda ni kikwazo kwako. Jumlisha shetani unayemwona kwamba labda ndo adui kwenye maisha yako. Yuko chini ya mamlaka ya Yesu. Shetani anaogopa na kutetemeka anaposikia habari za Yesu. Ndio maana tunakwambia ukimpata Yesu umepata vyote. Yesu haishiwi, hata iweje, hata dunia nzima ingeishiwa, Yesu haishiwi. Amen. Ukimpata Yesu umepata vyote. Unapita wakati gani? Uko na shida gani? Uko na jambo gani ambalo kwa akili za kibinadamu limeshindikana? Hayo ndio mambo Yesu anayoyatakaga hayo. Yesu atakage mambo marahisi rahisi, utukufu wake unakuwa mdogo. Hayo mambo yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu ambazo yani kwa kweli kwamba hii ni nyama ngumu. Mnenda kwa Yesu. Nenda kwa Yesu ndugu yangu, nakwambia hiyo nyama ngumu kwa Yesu inakuwa kama uji. Yesu anaweza mambo yote. Kwa Yesu yote yanawezekana. Tukisema yote tunamaanisha yote, amini tu. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, Aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni akaja kufa msalabani kwa ajili yetu. Anatupenda upendo upitao kiasi, anatupenda kwa ajabu mno. Ndio maana aliamua kuacha utukufu wake mbinguni na enzi yake na ukuu wake na mamlaka yake, akaja kuishi duniani kama mwanadamu, ili mradi tu atupate sisi, tuwe mali yake, tuwe miliki yake, tuwe watu wa ufalme wake, tuwe chini ya mamlaka yake. Na tukiwa chini ya mamlaka yake, Yesu anafanya yote, yote, yote. Anafanya yeye. Tunakuwa sio sisi tunaoishi, bali Kristo ndani yetu. Amen. Haijalishi watu watasema nini, wewe mwanadamu achana naye. Yeye ni mavumbi na mavumbini anarudi, ipo siku kaburi linamgoja pale. Mwanadamu anabaki mwanadamu, usikae kuhangaika na mwanadamu, wala mwanadamu asije akakutoa kwa Mungu hata siku moja, iwe kwa maneno, iwe kwa matendo. Mwanadamu asije akakutoa mikononi mwa huyu Yesu. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka, hajakufia msalabani, thamani yako haijui. Yesu anaijua thamani yako. Alipigwa mijeledi, alivikwa taji ya miiba, alipigwa vibao, makofi, akatemewa na mate, alifanyiwa kila aina ya dhihaka na mwanadamu. Yesu anaijua thamani yake. Ukiacha kwamba yeye ndio aliyekaa chini na kusema tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Amen. Tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Ina maana wewe jinsi ulivyo hivyo, usijidharau hata kidogo. Hata kidogo. Yaani haijalishi hata kama watu wote wamekukatia tamaa. Haijalishi hata kama imekuwaje, watu wameona kwamba wewe hufai kwa kiwango gani. Iwe kwa mawazo yao tu, kwa fikra zao tu, iwe ni kweli labda umepita kwenye nyakati fulani ambazo tabia zako fulani zimekatisha watu tamaa, Yesu hayo wala hata hayajali. Wewe nenda kwa Yesu, tumwambie Yesu, ninaomba niwe chini ya mamlaka yako. Kumpa Yesu maisha ni kumwambia Yesu, nataka kuwa chini ya mamlaka yako. Nataka kuwa chini ya ufalme wako. Nataka kuongozwa na wewe Yesu. Nataka Yesu uwe mimi niwe milki yako Yesu. Nitambulike kwamba mimi ni wa upande wa Yesu. Na utakapompa Yesu maisha yako kikamilifu hivi ninavyoongea kwamba unakuwa chini ya milki ya Yesu, shetani hana mamlaka na wewe. Si mizimu ya kwenu, si takataka yoyote, haina mamlaka kabisa na wewe, kwa sababu inakuwa ni falme mbili tofauti. Hawezi akatoka ufalme wa giza akaja kumsumbua wa ufalme wa nuru. Haipo na hajawahi kuwepo. Ulimwengu wa leo ni halisi sana. Amen. Ukimpata Yesu umepata vyote. Mtafute kwanza Yesu ndo uanze kusubiria miujiza. Usianze kutafuta miujiza kabla hujamtafuta Yesu, kwa sababu miujiza ukianza kutafuta au ukimtafuta Yesu kwa sababu ya miujiza, ukipata tu ule muujiza, maana yake utamwacha Yesu. Na ukimtafuta Yesu kwa sababu ya miujiza, ikatokea kwa sababu nia yako sio ya dhati ya kumpata Yesu, na Yesu akaamua kuto kukutendea huo muujiza, utamwacha Yesu, kwa sababu unakuwa haujakipata kile ulichokuwa unakitafuta. Na hata kama kwa mfano akakutendea, unakuwa umekipata kile ulichokuwa unakitafuta, lakini wewe shida yako sio Yesu. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe inakuwa shida yako ni muujiza, shida yako sio Yesu. Lakini nakuhakikishia, ukimtafuta kwanza Yesu, ukimpata kwanza Yesu, umepata vyote, kwa sababu ndani ya Yesu ndo kuna miujiza hiyo yote. Yesu ndo anayefanya hiyo miujiza yote. Unataka mtoto, hauna haja ya kuhangaika na mafuta ya upako, keki za upako, chumvi ya upako, kitambaa cha upako, sijui ni cha upako, Ukisikia kulia, ukisikia kushoto, ukisikia mashariki, ukisikia magharibi, ukisikia, huna haja ya hayo. Yesu wala hahitaji mbwembwe. Yaani Yesu wala hahitaji vituko. Halafu Yesu yupo tu ametulia. Anataka moyo wako. Anataka Yesu moyo wako wewe. Moyo wako ufike mahali useme kwamba nimeamua kuwa mali ya Yesu. Yesu, mimi ninakupenda wewe na kuhitaji wewe. Ni kweli nina shida ya mtoto.
Unipe mtoto usinipe mtoto, utabaki kuwa Mungu. Kwa sababu mimi sikuja duniani hapa na mtoto, na hata nitakapoondoka hapa duniani sitaondoka na mtoto. Kwa hiyo mimi nakuhitaji Yesu. Ukinipa mtoto utukuzwe, usiponipa mtoto utukuzwe, lakini mimi nakuhitaji wewe, maana wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Hata nikikosa huyo mtoto, Yesu anakuwa ni zaidi ya huyo mtoto kwenye maisha yako, kwa sababu unakuwa una faraja kubwa mno kuliko unavyofikiria. Si kama faraja ya mwanadamu. Yesu anasema amani niwapayo mimi, si kama ulimwengu wapavyo. Amen. Mtafute Yesu. Yesu ndo atakupa hiyo miujiza unayotafuta. Na hata asipokupa anabaki kuwa Mungu, kwa sababu kuna wakati Yesu anaweza asiruhusu kitu fulani kwa mtu kwa wakati huu, akiwa ana maana kubwa sana. Mimi kuna baadhi ya watu wanaangalia, unakuta mtu anapita kwenye changamoto fulani ngumu sana, lakini nikimchambua huyu mtu nasema kama huyu mtu asingekuwa amepita kwenye hii changamoto, saizi asingekuwepo duniani, aidha angekuwa alishakufa. Sasa ni heri yupo kwenye hii changamoto, lakini yuko hai. Kwa hiyo Mungu amemlinda huyu mtu kwa kumpa hii changamoto ili imtulize makali, kwa sababu alikuwa anaenda kwa spidi kali mno ambayo angeweza kumalizwa mapema sana. Hesabu za Mungu 1 jumlisha 1 sawa na 20. Hesabu za Mungu 1 jumlisha 1 sawa na 50. Mungu anaangalia mbali sana. Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Amen. Kwa hiyo unaweza kukuta Mungu amekufunga kitu fulani, amekunyima kitu fulani, ana sababu kubwa sana ya kukunyima kile kitu, kwa sababu angekuwa amekupa kile kitu unachokitaka leo, usingekuwa na maisha ulionayo leo. Ungekuwa umekipata hicho kitu unachokihangaikia leo, usingekuwa na maisha ulionayo leo. Na si ajabu hata duniani usingekuwepo. Sasa Mungu, kumbuka, amemuumba mtu kwa kusudi na mipango maalum. Kwa hiyo unapokuja chini ya jua, umekuja umebeba kifurushi cha makusudi na mipango ya Mungu. Kwa hiyo wewe unapoishi, unaona kama unaishi tu, lakini sio unaishi tu. No. Hauishi tu. Kwa hiyo ndio maana tuna haki ya kujifunza mambo mbalimbali tupate kufahamu. Unajua ulimwengu wa leo ni halisi sana. Ulimwengu wa leo ni halisi, sio kama wanadamu tunavyofikiria. Sisi wa nuruni hatujui sana ulimwengu wa roho, lakini wa gizani wanajua sana ulimwengu wa roho. Sisi wa nuruni tunajifanya hatutaki kuelewa ulimwengu wa roho, lakini hakika sisi tunaishi ulimwengu wa roho. Unajua tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Wagizani wanajua vizuri sana kuliko sisi wa nuruni. Ndio maana unakuta wagizani anaweza akawa ameshika kitu kama kijiti tu mkononi mwake hivi. Amepewa kile kijiti katika ulimwengu wake, katika ufalme wake huko wa giza. Kama kifimbo tu hivi unakiona, anatembea nacho kila anapoenda. Au unamwona amevaa kama pete tu, kama pete tu kavaa hivi. Anatembea nayo kila unapoiona, kila anapoenda. Lakini vile vitu ulimwengu wa roho vinampa mali, vinaweza vikamsababisha akafanya kafara. Amekaa tu kwenye basi hivi, akakifanya kile kijiti vyovyote atakavyokifanya kama alivyoelekezwa kule, na lile basi likapata ajali. Watu wengi wakafa, roho zile anazozitafuta zikafa, na akapata damu anayoitafuta, na akapata kafara anazozitaka, na akaondoka nazo. Lakini sisi wa nuruni hatutaki kujifunza ulimwengu wa roho. Tunafikiri kwamba tunaishi tu. Halafu upo kwa Yesu unafanya masihara sana, unacheza sana, unamshika sana Yesu shalubu, kwamba hivyo Yesu, yani naweza nikamfanyia chochote tu afu na mbinguni nikaenda na maisha mazuri duniani nikaishi. Sio kweli. Ulimwengu wa roho ni halisi. Kama umeamua kumfuata Kristo, mfuate Kristo halisia. Kama umeamua kuwa mali ya Yesu, uwe mali ya Yesu kweli. Utaenjoy sana maisha. Yaani utafurahia maisha.
Ukiwa mali ya Yesu halisi utafurahia maisha. Hakuna mtego adui atautega usiteguke kabla hujakufikia. Tuna mitego mingi, tunaona maadui wanatutegea. Alafu unashangaa jinsi Mungu anapokuvusha, alafu unabaki unacheka, yaani unabaki unacheka. Siku moja nilikuwa sehemu, sijakosea mtu, ila tu kulikuwa kuna vitu wamevifanya ambavyo si sawa. Mimi nikaa nimetoka tu kwenda kuwauliza, naenda kutoka hivi nakutana wanafanya vitu ambavyo nikawaambia tu, mbona mnafanya 1 2 3 wakati kuna jambo 1 2 3 halijafanyika? Wakaniwekea mtego bwana. Alafu wasijue wanayemwekea mtego kwamba mimi ni mwana wa ufalme. Huwezi uniwekea mtego mimi usiteguke. Wameniwekea mtego asubuhi yake, yaani ile siku waone wananikomesha wanafanya jambo fulani. Alafu kumbe mimi ile siku ndo nilikuwa nasafiri. Papu nimesafiri, niko sehemu nyingine, napigiwa simu, wameweka mtego. Wameweka mtego wakijua mimi ni Atukuzwe Mungu aliye hai, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliacha enzi na utukufu wake mbinguni akaja kufa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu. Amen. Ukiwa mali ya Yesu halisi, yaani utavuka viunzi vingi mpaka utashangaa. Mimi nimesafiri, niko sehemu nyingine mbali, napigiwa simu. Kwani uliwaambia nini wana fulani? Nikasema niwaambia nini? Mimi nimekuta tu kuna moja mbili, niwaambia tu na hiki na hiki. Wakasema walikuwa wamekuzilia, wamesema sijui nini na nini, wamewatukana, sijui umefanyeje. Nikamwambia mimi niko sehemu nyingine sasa. Nimeshasafiri kitambo, hapo walikuwa hawajui, adui ameweka mpango ajui. Kama mimi naondoka. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hapa ilikuwa jambo baya. Ilikuwa ni jambo tu niliwaambia, lakini mbona imekuwa hivi na hivi wakati kule kwa hivi na hivi? Basi tu. Lakini adui kwa sababu anatafuta njia, na najua tu kuna mtu alipanga kunikomesha. Lakini najua kwamba mtu mwenyewe anaye naye ni untouchable. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mimi sikuwepo. Sipo kabisa, yani eneo la tukio niko mbali sana. Yaani nilicheka sana siku ile, nilifurahi sana unajua. Unajua kuna vitu vingine unaviona hivi alafu unasema da, yaani Mungu mzuri sana. Yesu ni mzuri sana. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukiwa milki ya Yesu, adui hana la kukufanya. Hata akiweka mtego aina gani, hata akifanya nini, hata ingekuwaje, hata angeinuka nani akusingizie nini. Alafu raha ya mtu ukiwa kwa Yesu, wewe unanyamaza. Maana unajua mimi hivi vita si yangu bwana, vita ni vya Bwana. Mimi na shida gani na mambo mengi ya kufikiria kwenye kichwa changu, nikae kufikiria mtu anayesingizia anayeongea mambo yake. Mwache aongee, atapambana na Jehova huko. Alafu anamrudi. Alafu anakuta unaendelea na maisha. Alafu uko kimya. Atukuzwe sana huyu Yesu aisee. Ukimpata Yesu umepata vyote. Huna haja ya kuhangaika kulia na kushoto, kulia na kushoto. Yaani kazi ambayo unatakiwa uifanye kama mwanadamu ni ya kumtafuta tu huyu Yesu. Umpe Yesu maisha yako kikamilifu. Ujue Yesu anataka nini, hataki nini. Ufanye kama vile Yesu anavyokuelekeza. Ufanye bidii. Hata kama kuna mahali utashindwa hivi, Yesu atakusaidia, atakutia nguvu, atakuinua, atakufariji, atafanya yote. Cha msingi nia yako ya moyo ya ndani ya dhati ya moyo wako. Amua kwamba wewe ni mali ya Yesu. Haijalishi kinatokea nini, haijalishi inakuwaje, haijalishi mambo yanaendaje, wewe ni mali ya Yesu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yaani ukimpata Yesu umepata vyote, nakwambia. Adui ataweka mitego, mipango sijui itakuwaje. Yeye anakuambia tu mwanangu tulia. Anakuambia leo ukiamka asubuhi kuna moja mbili tatu useme chochote. Yaani sisi tulio rohoni tunatangulia adui hatua 50 mbele.
Alafu unashinda kwa kishindo. Alafu umetulia tu. Kama kondoo tu umetulia tu kimya. Yaani enjoy sana mimi kuwa na Yesu. Hakuna kitu kitamu kama kuwa na Yesu. Ijulikane wewe ni wa ufalme gani. Usiwe ni mtu ambao hautambuliki, ulimwengu wa roho hautambui. Wewe ni mtu unayetambulika ulimwengu wa roho. Wewe ni mali ya nani? Wewe ni milki ya nani? Ninapotamka milki, ulimwengu wa roho wanajua. Hata wa giza wanajua kabisa. Hata wao wenyewe wanamiliki milki tofauti. Unakuta milki hii na milki hii zinashindana. Utambulika wewe ni wa milki ya nani? Kama hivi tunavyotambulika kwamba sisi wamiliki wa Simba, milki ya Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Nobody can dare us. Nobody. Nobody can try us. Nobody. Hakuna mtu anaweza kusogea. Sababu inajulikana ni wamiliki Simba kabila la Yuda. Mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko. Alfa tena Omega. Hakuna chochote kinachokuja mbele yangu. Hakuna chochote kinachokuja mbele ya mtu yoyote ambaye yuko chini ya milki ya Simba wa kabila la Yuda. Never. Lazima ujijue uko wapi. Ulimwengu wa leo ni halisi sana. Wao wenyewe ndio maana wao wanashindana wao kwa wao pia. Wanaangalia miliki na miliki, nani ana nguvu. Wanashindana mpaka wanapigana. Sasa wewe Mkristo, kwa sababu hujui ulimwengu wa leo, umetulia. Unamwona Yesu kama mjomba. Amesema usifanye hivyo, wewe unafanya. Alafu nasema mimi ni wa Yesu. Nafanya lolote. Alikufa msalabani, alafu mbinguni naenda. Achana na kwenda mbinguni. Mbinguni tuiache kama ilivyo. Mbingu tuiache kama ilivyo kwanza. Hapa duniani unaishije? Hapa duniani unaishije? Una sauti kiwango gani ulimwengu wa roho? Una kauli kiwango gani ulimwengu wa roho? Unapinga nini? Unakataa nini vikawa? Unasema unataka nini vikawa? Unasema unatakaje yani ikawa? Una mamlaka gani ulimwengu wa roho? Unafunga nini kikafungika? Unafungua nini kikafungulika? Ulimwengu wa roho. Hasa ukianza na maisha yako tu binafsi. Hasa ukianza na maisha yako tu binafsi, wewe mwenyewe tu binafsi kwenye maisha yako. Unataka nini? Umewaza nini? Umeplani nini? Umekusudia nini? Na hivyo ulivyovikusudia, ulivyovipanga, unavyovitamka, unavyovitaka ulimwengu wa roho, unavyovidai ulimwengu wa roho, unavyovisema ulimwengu wa roho, vinakuwa. Amen. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yaani ukimpata Yesu umepata vyote. Amen. Namba moja, Yesu anatoa uzima tele. Yesu anatoa uzima tele. Yaani uzima tele. Tena uzima wa milele na uzima wa sasa. Huwezi kuwa kwa Yesu ikawa kila siku mara kichomi, mara mguu, mara pua, mara sikio, mara nini, mara hivi, mara vile, mara vile. No. Yawezekana hujui namna ya kupata, unakataa tu. Unakataa. Yaani unakataa tu. Alafu kuna mambo mengine yanaisha tu. Kwa mfano, kuna mambo mengine yanaisha tu. Labda mimi niseme wazi hapa. Mimi kuna kipindi nilikuwa sijui ile, sijui niseme ni pumu, sijui ni nini, nisielewi. Yaani ilikuwa mimi siwezi kukaa sehemu yenye msongamano mkubwa wa watu. Nakosa kabisa pumzi. Siwezi kabisa kupumua. Yaani sehemu yenye msongamano wa watu mimi nilikuwa siwezi kupumua. Yaani pande kwenye daladala imejaa. Yaani naona kama utafikiri nataka kudondoka, nataka kudondoka, nataka kudondoka. Yaani watu wanipishe, wanipishe, nisogee dirishani vile niweke pua hivi. Sijui ilikuwa nini, sielewi. Nilishaje mimi sijui. Mimi sijui. Yaani kuna mambo mengi yako chini ya jua hili. Nikaja kuna kipindi fulani nilipata ugonjwa mmoja wa ajabu sana, unajua. Sijawahi kuona wala sijawahi kusikiaga chini ya jua hili. Yaani mtu ukiweka kitu chochote mdomoni unatapika. Ukiongea hivi ninavyoongea hivi, nilikuwa siwezi kuongea maneno mawili matatu.
Natapika, sikwambie mtu, hata kama sijala kitu. Yaani kumbuka, siwezi kuweka kitu mdomoni nisitapike. Yaani kitendo cha kuchota, hata kama supu, nimechota hivi kijiko cha supu, nikakiweka hivi mdomoni, kikishafika eneo hili natapika, sikwambie mtu. Yaani kwa siku naweza nikatapika hata mara 20. Sijui ilikuwa, sijui ilikuwa, yaani sijui ilikuwa ni kitu gani sijui. Ilikuja ghafla ile hali na nikasema zamani, lakini na iliisha ndio hivyo. Ndio hiyo kuna vitu vingine si vya kawaida, si vya kawaida tu, si vya kawaida tu. Hivi hivi unapoendelea kutafuta Mungu, kuishi vizuri na Mungu, mambo mengine yote ndio hivyo yanaondoka tu. Yaani kuna vitu vingine. Nilikuwa na tatizo hapa sikioni, hapa hapa la kuzaliwa. Unajua kila mtu anaweza kuwa na tatizo lake la kuzaliwa. Mimi nilikuwa na tatizo langu la kuzaliwa. Na nilianza kunitesa nilikuwa na miaka 4. Alikuwa panavimba, panapasuka kama jipu, panaishi. Kwa hiyo miaka yote imeishi hivi. Nikaendaga kwa daktari mmoja. Mimi mwenyewe nilivyokuwa mkubwa, sio mkubwa sana, mkubwa mkubwa. Yule daktari akanambia, unajua hapo yawezekana kwa sababu ni kwenye junction ya mishipa, yawezekana sijui kuna mshipa mmoja sijui umepandana hivi, yawezekana sijui labda kuna mdudu sijui anaitwa mdudu wa akili sijui nini. Alinipa option kama tatu. Yawezekana sijui kuna hicho kitobo ambacho sijui ndio kitobo cha nini inzugulu sijui hiyo, sijui ndo ndani, sijui ndo kuna nafasi. Yaani makorokoro tu kibao. Solution ni kwamba panatakiwa pafanywe operation. Lakini operation yenyewe ya hapo si operation sahihi sana, kwa sababu ikifeli unaweza ukawa kichaa. Nikasema jamani, vitu vingine hivi ni tatizo sugu. Kumbuka, sio kwamba ninavyoongea hivi familia yangu wanajua. Ni tatizo sugu, tatizo ambalo ni la kuzaliwa. Yaani ni kama vile mtu awe amezaliwa ana kifafa, labda mtu awe amezaliwa ana kifafa. Sio kwamba amekipata mtu amemtupia tu labda jini paa. Amezaliwa hivyo. Na mimi hilo lilikuwa ni tatizo langu la kuzaliwa. Nasema lilikuwa kwa sababu lilishaisha kitambo. Na zaidi ya miaka 10 sijawahi kusikia. Ukimpata Yesu umepata vyote. Sijawekewa mkono na mtu. Wala sijakunywa dawa, sijui sijanywa, sijui mafuta ya upako, sijui maji ya upako, sijui nini cha upako, sijui kitambaa cha upako, sijui keki ya upako, sijui chumvi ya upako. Naongea hivi kwa sababu familia yangu wanajua. Sio kwamba ni kitu ambacho ni siri. Hili ni jambo ambalo wote walikuwa wanajua, wote, kwa sababu ni kitu kilichokuwa kinanitesa sana. Yaani kimenitesa toka na miaka 4 ndio kilipotambulika kwa mara ya kwanza. Na miaka 4. Na ilikuwa kwa mwaka inaweza katokea sijui hata mara ngapi. Na kadri nilivyokuwa nikizidi kukua, ndio palikuwa panatokea mara kwa mara. Ilifika mahali kwa mwezi panaweza kutokea mara 3. Mishipa yote naumwa. Mimi siumwi malaria nini, na atukuzwe Yesu kwa hilo. Lakini hapa hilo ndio lilikuwa jaribu kwenye maisha yangu. Ilikuwa jaribu sana. Lakini atukuzwe Yesu, ilikopotelea mimi sijui. Yaani ilikopotelea mimi sijui. Sikuwahi kufanya operation, sikuwahi kunywa dawa, sikuwahi kufanya chochote, sikuwahi kufanya lolote. Yaani chochote. Ni huyu Yesu. Nimepata Yesu, nimepata vyote. Kwa hiyo tunaongea vitu ambavyo vina ushuhuda. Tunapotoa ushuhuda kama hivi, tunataka tukutie moyo na wewe ambaye yawezekana una jambo ambalo labda umezaliwa kwalo, umezaliwa hivyo. Usikubali tu kwamba umezaliwa hivyo ukaona ni kitu tu cha kawaida. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu mimi sitaki. Yaani nilipomwambia tu Yesu kwamba mimi sitaki, mwisho sitaki. Basi. Na nimegundua kitu. Ukiwa una mambo yako fulani hata kama yanakusumbua, usiposema hutaki, yanaendelea kukusumbua. Usiposema yafike mwisho, yanaendelea kukusumbua. Nikaja tena, kuna kipindi fulani hapo katikati Nilipita pagumu, kuna watu walinitendea mambo mazito sana. Kama nilivyokuambia, nilipata maumivu Pro Max. Mpaka huu moyo wangu nilikuwa nauona kama umevilia damu. Nilikuwa nauona moyo kama umesagika vipande vipande. Nilikuwa nauona moyo kama umetafunika, umeisha. Nilikuwa nazimia, nazinduka kwa madripu. Nilikuwa naenda kufa kabisa. Nilikuwa nakufa kabisa. Yaani nilikuwa nipo stage ya mwisho ya kufa kabisa. Madaktari wananiambia kabisa, Rose, kila nikienda kwa madaktari wakiona tu sura yangu, Rose unakufa, Rose. Rose unakufa, Rose ondoka, Rose unakufa, tunakuona. Tutaumia sana tukiona umekufa huku, tunakuona hivi, tunakuona unakufa, tunakuona hivi. Nilikuwa na maumivu makali sana ndani ya moyo. Maumivu ambayo huna mtu unaweza kukaa naye ukamweleza. Maumivu ambayo huna mtu anayeweza kusikiliza. Lakini atukuzwe Yesu. Ukimpata Yesu. Kwa nini tunakupa ushuhuda kama hivi? Sababu uangalie unapita wapi, uone kwamba si wa kwanza wewe kupita. Kama Yesu ametusaidia sisi katika mambo magumu yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Madaktari waliniambia leo the best solution ni moja tu, toka nje ya nchi. Kaa mbali na mazingira yanayokuzunguka. Ukitoka nje ya nchi utapata usalama. Lakini solution haikuwa kutoka nje ya nchi. Amen. Ila kwa madaktari, kwa akili zao za kibinadamu, kidaktari, waliona kama mazingira yanaweza kawa ni dawa sana kwa. Lakini Yesu alijua nahitaji msaada wake. Mimi nilikuwa na meza dawa ya kutuliza maumivu makali ya moyo niliyokuwa nayo. Nisipomeza dawa utanihurumia. Yaani maumivu ninayoyapata ni makali mno ya moyo. Naenda kwa daktari, daktari moyo unaniuma, nakwambia hatujawahi kuona maumivu hayo unazungumzia Rose. Nakwambia Rose unakufa. Rose unakufa wewe. Yaani hawakuwa wananionea huruma sasa. Ikabidi wananiambia tu, una miezi michache Rose ya kuishi. Una miezi michache unakufa. Nakumbuka ile siku daktari alisema kwamba mimi inabidi niwe nakunywa dawa siku zote za maisha yangu. Yaani kila siku niwe na meza kile kidonge ndio napata faraja, yaani ndio napata nafuu ya moyo, ya maumivu ya moyo. Ile siku nimesikia hiyo sentence, ndio siku niliyopona, ndio siku niliyosema kuanzia leo enough is enough, sitakunywa dawa tena. Nataka kuniua nini? Nikasema kuanzia leo sitakunywa dawa tena na sitaumwa tena. Na ndivyo ilivyokuwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Kuanzia ile siku sikunywa dawa tena na sikuumwa tena. Ndio maana nakwambia maamuzi yako yana nguvu sana ulimwengu. Yana nguvu sana ulimwengu wa shetani hana cha kukufanya wewe kwenye maamuzi yako. Yaani maamuzi yako yanabeba kitu kizito sana ulimwengu, hakuna wa kupinga. Mpaka leo ni zaidi ya miaka mingapi? It was 2017.
Sijawahi kuumwa tena na sijawahi kuwaza kuumwa tena, ila nilichokifanya nimefunga milango mageti ya chuma. Nobody atasogea karibu yangu, nobody. Tabaki na huyu simba wa kabila la Yuda. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko. Aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akakufa msalabani, akanunua kwa damu ya thamani. Ni upendo wa ajabu sana na anatupenda Yesu. Haijalishi mwanadamu atakutendea nini. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukicheka na mwanadamu utakufa huku unajiona. Alafu anakuzika, alafu anasahau. Tena siku anayokuzika na kula na watu. Lakini yeye ndio sababu ya wewe kufa. Mwanadamu. Yesu anatoa uzima. Tunapokuambia Yesu anatoa uzima, anatoa uzima kweli. Nimekupa mfano, nimekupa ushuhuda wa mimi mwenyewe, mimi ninayeongea na wewe. Nilikuwa na tatizo jingine mimi ambalo watu wengi walikuwa hawajui, kwa sababu nimeishi na watu tofauti sana, tofauti tofauti sana, mkono tofauti tofauti. Nilikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo toka utoto, toka na miaka 10 nilikuwa nikichachamalia vidonda vya tumbo, siwezi kuinuka. Yaani nikiinama hivi nainama, tumbo inaniuma, sikwambie mtu. Lakini vyote viliisha vyote. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kuhangaika na mimi kwamba aliwahi kunipeleka hospitali, kwamba aliwahi sijui kunifanyaje. Mimi ni huyu Yesu ambaye ameshughulika na maisha yangu, na nakwambia ukimpata Yesu umepata vyote. Vidonda vya tumbo si kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pia group la damu. Mimi group la damu langu nasema lina support sana vidonda vya tumbo, alafu jumlisha na maisha niliyoishi toka utoto ya full stress. Full stress. Nakaa kulia na kushoto, mashariki, magharibi, hivyo. Kwa hiyo haijawahi kunipa peace of mind. Sasa ile ilisababishia vidonda sana vya tumbo. Yaani nilikuwa nikiumwa naumwa kweli, hapo hawajui. Naumwa kweli, siwezi kuinuka. Yaani nikiinama hivi kwenye kitovu, kama kitovu, eneo la kitovu kama linatoka. Vidonda vya tumbo vimenitesa sana. Lakini Yesu anatoa uzima. Vilipoishiaga sijuagi. Kwa hiyo matatizo yote hayo niliyokuambia, yalipoishiaga, yalipopoteleaga, yalipoendaga, mimi sijui. Ndio ukipata Yesu umepata vyote. Sijawahi hangaika kutoa hela kwa madaktari kama hivyo, kwamba sijui labda nimeenda kwa madaktari wamenitibia vidonda vya tumbo. Hapana. Sijawahi. Kwanza ile yenyewe nilikuwa sina enzi hizo, nilikuwa mtoto mdogo, ningetoa wapi? Haya, na huwezi kufunguka kwa kila mtu, inategemea na ulio nao karibu wamekupa chance ya kufunguka kama hivyo. Lakini Yesu alifanya hivyo. Sasa ndio maana tunakwambia ukipata Yesu umepata vyote. Ni maana kukupa ushuhuda kama huu kwamba Yesu anatoa uzima tele. Ukimpata Yesu umepata vyote. Amen. Haijalishi umezaliwa na tatizo gani, haijalishi umezaliwa na shida gani, haijalishi hiyo shida ikuja baadaye labda, haijalishi ikoje. Hata kama mimi nakwambia hakuna kitu kinachonitisha chini ya jua hili, kwa mambo niliyoyaona mimi aliyofanya Yesu kwenye maisha yangu, sina jambo la kunitisha. Hata mtu akijia amekata tamaa, anasema hospitalini wamemwambia hana kizazi, yaani namwambia kabisa, wewe amini tu, hatujaambiwa kwamba utabeba mimba kwa kuwa na kizazi, tumeambiwa kwamba hawatakuwepo tasa wala ulikuharibu mimba. Basi mambo ya kizazi hayo wewe yanakuhusu nini? Yanamuhusu Yesu mwenye kizazi chake, aliyeweka kizazi, ulijiumba. So maisha ni yani, unajua unapoamua kumwamini Kristo, unapoamua kuishi kama Kristo alivyosema, soma neno lake, zingatia ahadi zake. Hayo mengine hayatuhusu, mengine hayatuhusu kabisa. Kama Sara aliweza kubeba mimba akiwa na miaka 90, miaka 90, hata kama kizazi kilikuwepo kinakuwa kimesha mongonyoka, kimeshaharibika, kimeshaisha, mirija sijui umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Tunaongea hivi kwa kumaanisha kwamba uamue kuingia kwa Yesu miguu miwili. Usiwe mguu pande, mguu mmoja kwa Yesu, mguu mmoja kwa shetani. Unasema unaenda kwa Yesu kutafuta msaada, Yesu akusaidie. Huku unaenda kwa mganga wa kienyeji. No. Haiendi hivyo. Ulimwengu wa roho hauendi hivyo. Ulimwengu wa roho unataka uthabiti wa moyo. Haiwezekani unasema kwamba uko kwa Yesu, hata kama haijalishi unafanya nini huko kwa Yesu, hata kama ukiwa unahubiri, hata kama ukiwa unaimba kwaya, hata kama ukiwa unafanya nini, pale endapo ulimwengu wa roho haukutambui kwamba wewe uko chini ya mamlaka ya Yesu, basi magumu mengine yanakufuata tu kama kawaida. Pointi ya kuongea haya, Roho Mtakatifu anatusaidia kwamba tujitambue kwamba sisi tuwe mali ya Yesu, tuwe milki ya Yesu, tuwe chini ya mamlaka ya Yesu. Tukiwa chini ya mamlaka ya Yesu, mambo mengine yote yanakwenda. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu anatoa uzima tele. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Amen. Yohana 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kama mngenijua mngenijua mimi, mngenijua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Yaani Yesu yeye ndio kila kitu, ndio njia, ndio kweli, ndio uzima. Yesu ana uzima, uzima wa sasa na uzima wa milele. Kwa hiyo kama unatafuta uzima, huna haja ya kuhangaika kulia na kushoto, mashariki, magharibi. Kaa chini kwenye mkono wa Yesu, kaa uwe chini ya milki ya Yesu, uwe chini ya mamlaka ya Yesu, mambo yote yanaenda. Amen. Yohana 5:24. Amini, amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Amen. Yaani sisi tunapoamua kuishia Yesu kikamilifu, tunapoamua kumpa Yesu maisha kikamilifu na kuwa mali ya Yesu, milki ya Yesu, chini ya mamlaka ya Yesu, yaani mambo yote yanakuwa salama. Yaani anatupa uzima tele. Amen. Maandiko ni mengi, mengine naweka kwenye caption. Namba 2, Yesu anaponya magonjwa yote. Amini tu. Yesu Na vidonda vilinianza rasmi nikiwa na miaka kama 11, 12. Hiyo ndio vilikuwa vinachachamalia mpaka siwezi kuinuka. Na hakuna anayejua. Na sina wa kumwambia. Na sijawahi kupelekwa hospitali, hakuna anayejua. Naongea hivi kwani hakuna anayejua. Wanachojua kwamba hapa palikuwa pana sababu, kwamba pana vipa kama jipu linakuwa hivi, nakuwa naumwa, ni mishipa ya mwili mzima nakuwa mwili mzima nakuwa naumwa, nakuwa yani ulikuwa ndio ugonjwa naweza nikasema. Kwa sababu mimi wa simu, malaria, sijui nini, na kuhusu Yesu. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa ndio shida kuu. Hapo ndio walikuwa wanajua. Kwa sababu walikuwa wameanza kuwa na miaka 4. Wengi hapo ndio wanajua. Lakini pia siwezi kupata msaada wote wa kwenda hospitali au kwenda popote. Kwa sababu kila mtu alikuwa anaogopa ni sehemu ambayo ni sensitive kwenye mishipa ya fahamu. Lakini sifa wa Yesu alikuwa magonjwa yoyote, mimi nakwambia kama nilikuwa siwezi hata kupumua, sijui ilikuwa ndio pumu, naitaka pumu. Yeah. Nina mambo jamani. Yesu anaponya magonjwa yote. Yote unayoyajua, usiyoyajua. Ni wewe kusema kwamba sitaki from now up to now days. Sitaki. Sitaki kuumwa haya. Sitaki kuumwa hiki. Ukampa Yesu maisha yako kamilifu, ukaamua kuwa miliki ya Yesu, chini ya mamlaka ya Yesu. Umemaliza. Umempa Yesu maisha yako, unaishi kama Yesu anavyoagiza. Mengine Yesu yote anafanya yeye. Haijalishi ni ugonjwa wa aina gani, haijalishi ni shida ya aina gani, haijalishi ni jambo gani. Mathayo 8:16, 17. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 17, na Mungu anasema hata kulipokuwapo jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Amen. Mathayo hiyo hiyo 4:23, 4:23, neno la Mungu linasema, naye alikuwa akizunguka Galilaya, katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Amen. Kwa hiyo Yesu anaweza kufanya yote, anaweza kukuponya yote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Cha msingi wewe kuwa umeamua kumpa Yesu maisha yako kamilifu. Uwe milki ya Yesu, uwe mali ya Yesu, uwe chini ya mamlaka ya Yesu. Amen. Ulimwengu alao kujua kwamba wewe ni mali ya Yesu. Magonjwa yanakukimbia. Mimi sijawahi kuwekewa mkono na mtu. Kwa magonjwa yote haya niliyokuambia, yote haya magonjwa ni magonjwa ya ajabu sugu yaliyoshindikana. Sijawahi kuwekewa mkono na mtu. Basi yeye ndani sijui mtu aniombee, mchungaji naomba uniombee na magonjwa haya, hakuna anayejua. Lakini nilipona. Ukimpa Yesu maisha, ukimpa Yesu umepata vyote. Yesu hawezi kuwa ndani yako alafu ukawa una matatizo. Hawezi kuwa Yesu ndani yako alafu ukawa una magonjwa bado. Amen. Hata ya moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, hadi unapoendelea kuwa busy naye, hadi unapoendelea kumtafuta, mwisho wa siku unajikuta hakuna tatizo kabisa hata moja hujawahi kusikia. Kama ambavyo mimi leo hata ukucha sina tatizo aina yoyote, na nilikuwa na matatizo mengi alafu yalishindikana, sio yale ya kawaida kawaida, sio malaria sijui nini, typhoid sijui UTI. Mimi sijawahi kuumwa kama nimetoka tumboni. Hayo mimi sijawahi enda mimi sijui nimelazwa hospitali mwezi mzima naumwa malaria sijui naumwa nini, atukuzwe Yesu. Sijui nimeenda kupima sijui na typhoid sijui na UTI, sijawahi, atukuzwe Yesu. Lakini niliona matatizo hayo ambayo ni matatizo sugu, matatizo konki, mavidonda ya tumbo, sijui ndio na hii tatizo la hapa sikioni lilikuwa ikaja na ule ugonjwa wa ajabu wa kutapika. Ina mambo bwana hii.
Ugonjwa huo wa stress moyo, ila hiyo kwa sababu ni watu walikuwa wamenitesa kidogo, lakini atukuzwe Yesu ni mwaminifu. Amen. Na Yesu mwenyewe hapo ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja kutoa ule uchungu na ukipata Yesu umepata vyote. Yesu alikaa chini akawaza, akaona mwanangu hii nyama kwake imekuwa uchungu huu alionao huu umemzidi nguvu. Sio nilikuwa nimelala. Ndio maana nasema nimekuambia tunaishi ulimwengu wa roho, tunaishi ulimwengu wa mwili. Nilikuwa nimelala mimi kitandani. Amen. Nikapata maono. Ndio siku nilikuwa natoa ule uchungu. Nikapata maono kabisa nimekuja kutoa ule uchungu. Na kweli kuamka asubuhi ndio zingine. Tunapokuambia tunaishi ulimwengu wa roho. Sisi wenzako tunaojua tunakwambia tunaishi ulimwengu wa roho. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika, ulimwengu wa mwili. Ndio maana usipuuzie sana unayoyaona unayafanya ukiwa unatenda usiku. Nimekuwa kwa njia nilikuwa nimelala. Okay, kwa njia ya ndoto. Mimi nimejazwa Roho Mtakatifu kwa njia ya maono. Amen. Sijawahi wekewa mkono mimi na mchungaji yoyote kuniombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Sijawahi wekewa mkono mimi na mtu yoyote kuniwekea ujazo, kuniombea mambo ya ujazo wa Roho Mtakatifu na hivi. No, nimejazwa mimi Roho Mtakatifu kwenye maono. Natoka hapo ndivyo ilivyokuwa mpaka hivi naongea na wewe. Ninapokuambia ulimwengu wa roho ni halisi, ulimwengu wa roho ni halisi. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika, ulimwengu wa mwili. Yanayotendeka ulimwengu wa roho ni halisi kabisa. Si mambo ya kufikirika, ni mambo halisi. Si mambo ya kwamba sijui wewe ulikuwa umechoka sana, ni mambo halisi. Yaani ulimwengu wa roho ni halisi. Nikakwambia wachawi wanapotaka kukuloga wewe na kukupa magonjwa wewe, hawaendi wakachukua sirinji ile ya dawa wakanyonya magonjwa, hapo wakaja kwa kuchoma magonjwa, hapo kwa kuachia magonjwa. Ulimwengu wa roho wanamalizana na wewe. Wewe utalala utaota umeng'atwa na nyoka. Utalala utaota umeng'atwa na paka. Utalala utaota umeng'atwa sijui na mdudu gani. Lakini kumbe pale wanapokung'ata vile ndio anakuachia magonjwa. Tunaishi ulimwengu wa roho, iwe unataka iwe hautaki, iwe unakubali iwe unakataa. Maisha ni ulimwengu wa roho. Na ndio maana sisi wenyewe Yesu anasema sisi lazima tuongozwe na roho kwa sababu tunaishi rohoni. Hatuishi mwilini, hatuongozwi na mwili. Hatuishi mwilini, tunaishi rohoni. Na kama tunaishi rohoni, ndio maana mtu pekee anayeongozwa na roho ndio mwana wa Mungu. Ukiwa hauongozwi na roho, bado hujafikia kigezo cha kuwa mwana wa Mungu. Anayeongozwa na roho ndiyo mwana wa Mungu. Kuongozwa na roho. Tunaishi rohoni. Utaongozaje na roho kama unaishi mwilini? Umeamka asubuhi una ratiba zako, au katika mwaka fulani, mwaka huu umepangwa na ratiba zako na mipango yako. Roho Mtakatifu anakuambia no, ratiba hii na hii usifanye, fanya hiki na hiki na hiki. Unabidi ufuate cha rohoni kwa sababu wewe unaishi rohoni, hauishi mwilini. Amen. Tunaishi ulimwengu wa roho. Hichi kitu nasisitiza sana ili mtu usije ukajisahau. Utembee ukiwa unajua kabisa unaishi ulimwengu wa roho unaothibitika, ulimwengu wa mwili. Na ndio maana vita vyetu sisi si vya damu na nyama, bali ni vya falme na mamlaka katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa roho. Hapo unataka uishi tu, ujidanganye, tukufariji kwamba ishi tu unavyotaka, ishi tu unavyotaka, zini unavyotaka, iba unavyotaka, mkua mwongo unavyotaka, fanya unavyotaka, yani ishi tu, ishi tu, neema ya Kristo itakusaidia, ishi tu. No. Lazima tukwambie ukweli kwamba amua. Hata ilifika mahali Joshua aliwaambia wana wa Israeli waamue watakayemtumikia. Kama Mungu ndiye Mungu wamfuate huyo na kumtumikia, na kama Baali ndiyo Mungu wamfuate huyo wamalize. Lakini Joshua akasema mimi na familia yangu nitamtumikia Bwana. Lazima uamue, huwezi kuwa ndumila kuwili. Unataka vya shetani, unataka na vya Yesu. Huwezi kuwa ndumila kuwili. Lazima ujikane. Na ndio maana maisha yana kanuni. Maana ya kanuni ni kukutiisha.
Kanuni inakutiisha. Yesu anapokuambia ujikane, maana yake anataka kukutiisha uwe chini ya mamlaka yake. Kama vile mzazi yoyote ana kanuni ya maisha yake kwa watoto wake. Ana kanuni, na mzazi fulani hafanani na mzazi fulani. Mzazi mwingine inaweza ikawa kwamba wewe lala unakotaka kwa marafiki zako, kwa hivi rudi utakapojisikia kurudi, wewe baada ya siku 3, siku 4, siku 5 hivyo. Mzazi mwingine ni marufuku hata kusema tu unaenda kwa rafiki yako kucheza. Ndio maisha tuliokuwa sisi. Sisi maisha yetu ilikuwa hakuna kuchangamana. Mseme naenda nyumba ya pili kucheza, kufanya nini? Yaani kufanya nini? Haikuwa hivyo. Kwa hiyo kila kanuni, kila nyumba ina kanuni yake. Sasa ukisema kwamba eti kwa sababu mbona fulani yule wao wanaendaga wanacheza huko mpaka analala huko hata siku 3, na mimi niige kwenye hii kanuni ya familia hii kwamba hakuna kwenda kucheza kwa jirani, nianze kufanya kama kule, utatoka kwenye mamlaka hii. Watakufukuza. Maana unakuwa umeenda kinyume na mamlaka yao. Kila sehemu ina yani kila mamlaka ina kanuni zake. Mamlaka hii imekuambia fanya 1 2 3, nifanya 1 2 3. Hutaki kufanya 1 2 3, wewe umeshindwa kuwa chini ya mamlaka. Kwa hiyo Yesu anasema pia jikane, ujitwike msalaba wako umfuate. Kujikana maana yake uache mambo yasiyofaa. Unapoamua kumfuata Kristo, uache mambo yasiyo ya maana, uache mambo ya hivi ili utambulike uwe wa Kristo. Ukishindwa kufanya hivyo, ulimwengu wa roho hautakusoma kwenye rada zao kwamba wewe ni wa ufalme wa Yesu. Ulimwengu wa roho hautakusoma. Alafu sasa uzuri wa ulimwengu wa roho, ukifanya yale ya kupasayo, hata kama we mwenyewe hujajijua kama uko ufalme gani, wao rada yao imesha kusoma, kama ilivyofanywa Kornelio. Kornelio yeye alikuwa anaishi tu, anafanya tu kama Mungu alivyoagiza. Yaani anafanya kwa bidii, hata Mungu mwenyewe hamjui. Hata hajui inabidi afanye. Yaani afanya tu, anaishi kama Mungu alivyoagiza. Yaani ulimwengu wa roho ulichozingatia kwa Kornelio ni matendo yale kulingana na Mungu alivyoagiza. Hata kama Kornelio alikuwa hajui kama anafanya kama Mungu alivyoagiza. Sasa rada zile zikamsoma kwamba huyu ni wa kwetu, yupo kwenye milki yetu, hata kama bado hajajijua yeye kama ni milki yetu. Kwa hiyo ni lazima tumtafute huyu awe chini ya milki yetu. Rada ikamtafuta. Tap. Neema ya Kristo ikaingia kati. Petro akapewa maono, Kornelio mwenyewe akapewa maono. Maono, maono, maono. Baadaye Petro ikabidi akaambiwa aende kwa Kornelio. Kornelio naye akaambiwa aje akutane na Paulo. Basi wameenda hivyo, Paulo akaenda kwa mtu wa mataifa Kornelio, akamuongoza sala ya toba, akajazwa Roho Mtakatifu yeye na familia yake, kwa sababu alikuwa amekuwa amejiconnect na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho rada imemsoma. Yaani amejitenta, rada imefanya hivi. Ulimwengu wa roho kamsoma, wa kwetu yule. Wa kwetu akatafutwe, wa kwetu akatafutwe, wa kwetu akatafutwe. Akaenda kutafutwa wa kwao. Muona ulimwengu wa roho unapofanya kazi. Watu wanafikiri masiala, sio masiala. Kornelio alionekana ulimwengu wa roho. Akaambiwa sala zako, dua zako, maombi yako, sadaka zako zimesikiwa mbele za Mungu. Amejiconnect na ufalme fulani. Kwa hiyo ufalme ule umeenda kutafuta mtu wao. Sasa wewe umekaa upo kanisani, kila kukicha unawaza mambo ya giza, unawaza mambo ambayo hayafai, unajiconnect kwenye ulimwengu wa giza. Baadaye ulimwengu wa giza unaona, ehe, mtu wetu yule yuko pale, yuko pale, hata kama yuko kanisa, hata kama anaimba kwaya, hata kama mchungaji, hata kama ni mtume, hata kama ni nabii, hata kama ni mwalimu, hata kama ni nani, hata kama haijalishi. Sasa mtu wetu yule, piga pini. Ulimwengu wa leo ni halisi haisi. Huwezi ukapigwa pini wewe kama sio wa ufalme wake. Aka shetani ana shida na watu ambao sio wa ufalme wako, unajua. Tena anakupita hivi, yaani mnapishana hivi hivi hivi. Tena unamwambia we kaa pembeni. Fanya yako, niache na mimi fanya yangu. Mimi nafanya ya ufalme wangu. Fanya ya ufalme wangu, achana na mimi.
Yaani hivyo, hana mamlaka, hana mamlaka, hana mamlaka, hana mamlaka kabisa shetani kwa mtu ambaye ni wa miliki ya Mungu. Amen. Tunaongea yote haya ili mtu ujitambue kwamba kumbe ulimwengu wa roho ni halisi. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo fanya bidii ulimwengu wa roho ukutambue. Ukutambue wewe ni wa miliki gani. Yaani ulimwengu wa roho huku kwa Yesu. Nimekwambia mimi ninayeongea na wewe hapa, mimi Rosemary unayenijua, kama unanijua, kama haunijui, mimi ninayeongea na wewe, hata kujazwa Roho Mtakatifu nilijazwa kwenye maono. Sijawahi wekewa mikono na mchungaji kujazwa Roho Mtakatifu. Nilikuwa nanena kwenye maono ulimwengu wa roho huko. Ninaishtuka huko nikiwa ninanena. Na ni mpaka hivi ninapoongea na wewe. Kwa sababu ulimwengu wa roho ulinitambua kwamba mimi ni wa milki ya Yesu. Mimi ni mali ya Yesu. Mimi ni wa ufalme wa Yesu. Mimi niko chini ya mamlaka ya Yesu. Mamlaka ya Yesu ikanitafuta. Japo nilikuwa kwenye mazingira ambayo mtu asingeweza kuelewa. Lakini mamlaka ya Yesu ilinitafuta. Mamlaka ya Yesu ilifanya iliyoona yeye yenyewe inatakiwa kufanya, kama ilivyofanya kwa Kornelio. Unapofanya ya Mungu, unapokuwa umenia kwa bidii, kwa dhati ya moyo wako kuwa chini ya mamlaka ya Mungu, unakuwa chini ya mamlaka ya Mungu kweli. Hata kama kuna wakati tabidi upitishwe mahali uthibitishwe, ni kitu cha kawaida tu. Kuthibitishwa ni vitu vya kawaida tu. Na kwanza Yesu mwenyewe anakuwa ameshajua, akupi kitu ambacho kinakuwa kimekuzidi nguvu. Anajua kabisa mapito ninayompitisha huyu na nguvu niliyompa anayaweza. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni mapito magumu kiwango gani, anajua kwamba nguvu aliyokupa unaweza kuvuka. Na kama akiona kwamba yamekuzidi, kama vile mimi ule uchungu uliokuwa umenizidi, anakuja mwenyewe tena kutoa, akaja mwenyewe tena akatoa ule uchungu, akaniacha salama. Kwa sababu uchungu ni kosa, uchungu ni dhambi. Uchungu na kufarakanisha na Mungu. Na baada ya kunitoa ule uchungu, akawa amesogea, ameinuka, amekaa pembeni. Namuuliza sasa unasimama unafanya nini hapo? Si uondoke. Anasema siondoki, niko hapa masaa 24 kukulinda usimtende Mungu dhambi. Milki ya Mungu, unalindwa na Mungu. Sio kwamba humtendi Mungu dhambi kwa sababu una akili nyingi au una nguvu nyingi au una bidii nyingi. Akanijibu live kwamba niko hapa masaa 24 siku zote za maisha yako kukulinda usimtende Mungu dhambi, kwa sababu uchungu ni dhambi. Alikuja kunitoa uchungu. Uchungu ni dhambi. Alikuja kunitoa uchungu. Kanitoa uchungu, alafu bado akaendelea kunisimamia. Namuuliza sasa si uondoke? Ananiambia siondoke. Niko hapa kukulinda siku zote, masaa 24 siku zote za maisha yako, kukulinda usimtende Mungu dhambi. Kwa sababu mimi ni wa milki ya Mungu, lazima nilindwe na milki ya Mungu. Amen. Oh, ulimwengu wa roho ni halisi. Tunapoongea ulimwengu wa roho ni halisi, tunamaanisha ulimwengu wa roho ni halisi. Uamue mwenyewe kwamba wameshatuambia ukweli. Sasa tunaamua tu kufanya kiburi na kuishi tunavyotaka. Baadaye hautasema kwamba hatukusema. Tunaposema hivi tunanawa mikono. Ulimwengu wa roho ni halisi. Wagiza wale wanajua vizuri sana. Wagiza wanajua vizuri sana. Lakini sisi wanuruni, kwa sababu neema ya Kristo inatufunika tu, inatubeba kila mahali, inatufanyia kila kitu. Kwa hiyo tunakuwa sio rahisi sana kuelewa. Amen. Ulimwengu wa roho ni halisi sana. Namba 3, Yesu anabariki. Ukitaka pesa anazo tele kiwango chochote unachokitaka wewe. Yesu anabariki kwa baraka zozote unazozitaka wewe. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yesu anabariki kwa viwango vyovyote. Yaani Yesu anabariki. Ukitaka pesa za kiwango chochote unachokitaka wewe, Yesu anazo. Utaniuliza Rozi, acha kutunanii bwana, ndio nakwambia ukweli. Shetani na takataka zake wote wako chini ya mamlaka ya Yesu. Fedha na dhahabu vyote ni mali ya Yesu.
Sasa kama unaenda kumsujudia shetani ili akupe hela, wewe umechelewa. Tena wewe hujielewi, kwa sababu shetani hana mamlaka ya kufanya chochote. Hajawahi kuumba hata sisimizi, hana alichokiumba, anajimilikisha. Vile anavyojimilikisha shetani ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Kama ambavyo usipokaa sawa anajimilikisha mpaka wewe. Yaani shetani anajimilikisha wewe, anasema ni wa kwake. Imagine. Wakati Yesu yupo aliyekuumba kwa sura na mfano wake, akakufia msalabani, akakununua kwa damu ya thamani, anakupa afya, uzima na kila kitu. Shetani hana anachompa mwanadamu, unajua. Na ndio maana ukienda huko mapini kibao, lazima akutwange tu. Yaani yeye kwa sababu hana uchungu na mtu yeye. Yaani kukutwanga tu ni kukuumiza, ni kukujeruhi. Toa mamako, toa babako ndio nikupe hela. Toa watoto wako, toa mke wako, toa mume wako ndio nikupe hela. Yaani utoe vile vitu vinavyouma. Kuna wengine wanajisacrifice wenyewe. Mtu anatembea na mafunza yanatoka kwenye kichwa, anatembea na mafunza yanatoka kwenye miguu apate hela. Ukimpata Yesu umepata vyote, my dear friend. Hutahangaika na hizo takataka zote hizo. Hutahangaika nayo makorokoro yote hayo. Tunakuambia kwa sababu tunajua tunachokiongea. Sio kwamba tunakurupuka tu, tunaongea tunachokijua. Na ndio maana ukiangalia mtu yoyote ambaye ni wa Mungu wa kweli, humkuti maskini. Kama ukimkuta mtu anapita ni kwa muda tu. Ni kwa muda tu. Na akitoka hapo wewe mwenyewe utashangaa kwamba ndio huyu. Jamani, huyu saizi, mbona huyu alikuaga? Mbona huyu alikuaga? Alikuaga. Sio hayuko hivyo. Amen. Yesu ameumba kila kitu, yuko vitu vyote viko chini ya mamlaka yake. Na ukivipata kwa Yesu havina majuto. Unatumia unavyotaka, unaishi unavyoenjoy. Na ndio maana unakuta watu wengi wako Yesu wako very simple. Na wana pesa nyingi tu. Na ukiwaona huwezi kuwaamini. Wako very simple. Ukiona mtu anajifanya fanya anajidai dai, fanya huyu hajapata hela kwa Yesu huyu. Mbona mtu ampata hela kwa Yesu? Yuko very simple. Ametulia tu kama hana hivi. Ametulia tu na anazo za kutosha. Amen. Ukiona watu wanaweka mabango sana, mabango sana. Amen. Watu wametulia tu. Yesu anafanya ise. Yesu anafanya, mimi nakwambia. Yaani kama unabisha, tuangalie sisi wenyewe ambao ndio ushuhuda. Maana kuna wengine sisi Yesu ametuokota kutoka kwenye mashimo ya choo ili tuwe ushuhuda, maisha yetu yenyewe yawe ushuhuda. Yaani wewe mwenyewe unapotutazama tu hivi unaona ni ushuhuda, unaona kabisa Yesu anaweza. Yaani kabla sisi hatujatamka Yesu anaweza, wewe mwenyewe unasema hakika Yesu anaweza. Ndio maana Yesu anafanya haya. Kwa nini Yesu anafanya yote haya? Ili jina lake litukuzwe. Anatuokota hata sisi ambao tulikuwa hatuna thamani, hatuna chochote, ili wewe mwenyewe ambaye unashuhudia useme kwa kweli, kweli Mungu anaweza. Yesu yupo. Useme kwamba kweli Yesu anaweza. Maana ya kusema Yesu anaweza, amua na wewe kubadilika kumpa Yesu maisha, ili Yesu na yeye aweze kwenye maisha yako pia kama alivyoweza kwenye maisha yetu. Amen. Kwa hiyo Yesu anabariki. Yesu ukitaka pesa au chochote anacho. Kiwango chochote. Ukitaka lolote, ukitaka kwenda popote, wakati wowote, lolote, wakati wowote, chochote, wakati wowote, Yesu anazo. Zaburi 34:10. Zaburi 34:10. Neno la Mungu linasema, wana simba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Wana simba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Mimi nakwambia hautahitaji chochote kilicho chema. Yesu anafanya yeye. Mimi nakwambia Yaani hata kama itakuwa nitapita ni kwa muda labda wiki, wiki moja, siku mbili, siku tatu, ameshafungua njia, maisha yanaendelea. Hivyo mimi nakwambia Yesu anaweza. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yaani ukimpata Yesu umepata vyote. Siku moja Yesu alikuwa na Petro. Wameenda sehemu Kapernaum, sijui wapi huko. Wakakutana na wale watoza ushuru, watoza shekeli wale. Wale wakamuuliza Petro, mwalimu wako hutoa ushuru? Petro akasema hutoa. Shilingi 10 mkononi hawana. Alafu Yesu akamuuliza Petro, kwani ushuru unatolewa kwa wana kwa wageni? Petro akasema kwa wageni. Yesu akasema sisi ni wana basi tuma huru. Lakini ili tusiwakwaze. Napenda sana akamwambia Petro, nenda baharini kavue samaki. Yule samaki atakayezuka kwanza yule, mchukue yule, mpasue. Utaona shekeli, utaona hela pale. Nenda katoe shekeli, utaona shekeli, katoe nusu shekeli yangu na nusu shekeli yako. Amemaliza. Alafu uje unipe mimi stress kwamba eti mimi naishije. Mimi naishi ese. Na zaidi ya kuishi ese. Nina bouncer wa mabouncer ese. Nina baba wa mababa ese. Yaani mimi nina baba wa mababa. Hata kama ungekuwa na baba yako anakupenda kiwango gani, mimi nina baba wa mababa. Hafi haishiwi aise. Yaani hata kama wakati ukoje aise anafanya aise. Huyu Yesu ni kila kitu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Mithali 10:22. Mithali 10:22. Neno la Mungu linasema, baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Yaani huyu Yesu akikubariki, huyu Yesu akikutajirisha, kama alivyokuwa ametajirika wakina Abrahamu, kama alivyokuwa ametajirika wakina Ayubu, kama alivyokuwa ametajirika wakina Daudi, kama alivyotajirika wakina Sulemani, mpaka hakukuwa na mtu mwingine yeyote aliyekuwa tajiri kama Sulemani, kama walivyokuwa wametajirika. Yaani mimi nakwambia wakina Yakobo, wakina Yusufu, kutoka kuwa watumwa, kufagia vyoo vya watu na kufanya hivi mpaka kuwa mawaziri wakuu. Kama aliweza kuwasaidia hao, alafu pasipo kutaka sijui kafara ya mtu, utumwa wowote wala chochote. Yaani mtu unaishi, unaenjoy. Sijaona mimi mtu alikuwa vizuri na Mungu alafu akawa na maisha magumu kikonki konki, sijamuona. Watu wataniambia mbona Yesu alisema Lazaro alikuwa anakula makombo sijui chini ya meza bwana wake. Ule ulikuwa mfano ule. Watu hawajui kusoma Biblia hata mifano kwamba huu ulikuwa ni mfano, hii ilikuwa ni nini, ule ulikuwa mfano. Wewe soma Biblia toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Niambie nani alikuwa vizuri na Mungu alafu akawa maskini tipi. Ila ninayejua mimi, watu waliokuwa vizuri na Mungu, alibadilisha uteka wao, alibadilisha dhiki zao, alibadilisha tabu zao, alibadilisha magumu yao, alibadilisha historia zao chafu, wakawa ni watu wa ajabu sana. Mayatima aliwafanya kuwa watu wa wafalme, kama alivyokuwa mfalme na Malkia Esther, kutoka kwenye uyatima huko anaishi na mjomba wake, hata kula kwenyewe ni kwa ngama, lakini kuja kuwa malkia kwenye jumba la kifalme. Ukiangalia kina Yusufu wenyewe, ukiangalia kina Daudi, kutoka kuwa mchunga kondoo huko polini, anajishindiaga polini huko, mpaka kuja kuwa mfalme kwenye kiti cha enzi kwa wana wa Israeli. Naleta masiara. Na sio mfalme limradi mfalme, sio mfalme mwenye njaa, mfalme ambaye alikuwa na nguvu, mfalme ambaye alifyeka mataifa mbalimbali, ambaye alifanya vita na akashinda vita nyingi. Hii mtu yani hey. Okay, maandiko ni mengi, mengine yako kwenye caption. Yesu namba 4 hiyo. Namba 4. Yesu anabadilisha historia za watu aise. Yesu anabadilisha historia za watu. Kama hapo tumeshaona historia ya Daudi kutoka kuwa mchungaji kondoo huko mpaka kuja kuwa mfalme. Esther kutoka kwenye uyatima mpaka kuja kuwa malkia. Tunakuja kuangalia, yani Yesu anabadilisha historia bwana. Yule aliyekuwa mgonjwa wa miaka 38 amelala, ametupwa na kila mtu, watu wamemkataa, wamemwona si kitu.
Wamemchoka. Wewe huyu mwenyewe atakufa kwenyewe hafi, bora angekufaga tu tukazika akaisha. Wamemchoka, wamemkinai, wamemtupa. Yesu akaja akambadilishia historia, akampa afya tena kwa sekunde tu. Akamwambia, sikiliza, jitwike godoro lako uende. Imeisha hiyo. Jitwike godoro lako uende. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Amen. Yaani ukimpata Yesu umepata vyote. Matendo 9. Hapa tunaona Sauli. Yesu anajua kubadilisha historia za watu. Sauli Paulo yule aliyokuwa mtesaji wa kanisa, aliyokuwa muuaji wa watu wa Mungu, akaja Mungu akambadilisha kabisa, akawa ndio nabii, akawa mtume. Paulo alikuwa mtume. Paulo akawa mtume mkubwa sana. Ukiangalia Biblia, vitabu vingi sana vya Agano Jipya vimeandikwa na Paulo. Yesu anaweza kufanya kila kitu. Hata yule ambaye umeona tabia zako zimeshindikana zikashindikana tena, yaani labda watu wamekupeleka mpaka kwa waganga wakubadilishe tabia imeshindikana, wewe ukimpata Yesu umepata kila kitu. Anaweza kubadilisha historia kabisa ya maisha yako, ukawa kiumbe kipya kabisa mpaka watu wakashangaa. Yesu anaweza yote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Amen. Matendo 9:1 hadi ngapi na kuendelea hapo. Matendo sura ya 9. Lakini Sauli, mstari wa kwanza, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu ili apate, yani anaenda kuomba kibali sasa kwa kuhani mkuu ili aendelee sana kwenda kuwaua kuwaua kuwaua. Umeona? Haya. Na lukaluka kidogo sababu ni parefu, 1 mpaka 20 ndefu sana. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Sauli huyu kishapata barua kutoka kwa kuhani mkuu, anaenda kuendelea kufanya kazi yake ya kuangamiza watu wanaotaja jina la Yesu, wanaomhubiri Yesu, wanaofanya hivi. Umeona? Ametoka huko ghafla. Oho. Ghafla kabisa akajikuta nuru imemwangazia. Amen. Nimeipoteza hii. Okay. Nuru ikamwangazia pande zote. Akabaki anashangaa. Umeona? Ili anaendelea kubaki kushangaa kwamba nuru imemwangazia pande zote. Akaanguka chini. Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa yakupasayo kutenda. Nampenda sana Yesu. Yaani nampenda Yesu, nampenda Yesu. Yesu hajaishindwa Bwana. Yeye anajifanya mtu anajifanya bouncer, unamwangalia, unasema ni wewe. Haya, mimi nakuhurumia tu. Kwa sababu Yesu aliwaweza mabouncer. Paulo huyu alikuwa anafurahia sana kuona watu wanauawa kwa ajili ya kumhubiri Kristo. Yesu alimweza Nebukadneza huko. Nebukadneza. We nani ujifanye mwamba kwa Yesu? Ukimpata Yesu umepata vyote Bwana. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Basi akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi na macho yake yalipofuka. Cheza na simba wa kabila la Yuda nini wewe? Yaani unajua vitu vingine. Yaani wewe ukimtaka Yesu, amua tu kwa 100%. Mimi namtaka Yesu. Alafu mwingine mwachie Yesu. Amen. Usijifanye unataka kumchezea chezea Yesu, kumshikashika Yesu sababu unapoteza muda mwenyewe. Ni kwa uangamivu wako wewe mwenyewe. Amen. Ni kwa uangamivu wako wewe mwenyewe. Kwa sababu kadri unapokuwa unaishi vizuri na huyu Yesu, unapotii kanuni na taratibu za huyu Yesu, ni kwa faida yako, unatambulikana wewe uko ufalme gani.
Sasa hapa Yesu anambadilisha Paulo kutoka kwenye giza kumleta kwenye nuru. Kwanza nuru kali ikamwangazia. Pa! Ila anabaki anashangaa inakuwaje? Pa, anashangaa anasikia sauti. Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Amen. Ndio maana unakuta kuna watu wakifanya injili kweli kweli. Wewe waangalie tu, wao wanajua walikotoka. Wewe ile sisi tunakaa tunasema tu kwamba alipata mwanga mkali. Hatujui ule mwanga ulikuja na utisho gani. Baada ya hapo mtu mpaka anainuka akiwa kipofu. Ukitoka hapo utamchezea wewe alihubiri injili Paulo kama mweu. Atukuzwe sana huyu Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Amen. Yesu anabadilisha historia za watu. Amen. Kwa hiyo wala huna haja ya kuogopa ipoje, inakuwaje. Maandiko ni mengi leo kwenye caption, muda umeenda sana, nimetumia muda mwingi kwenye kuongea. Amen. Namba 5, Yesu anafungua waliofungwa na shetani na maajenti zake. Yaani vifungo vya aina yoyote. Hata kama walilala wanakufunga mababukizi na mababukizi na mababukizi, mizimu na mizimu tena na mizimu tena. Shetani mwenyewe na mapembe yake akajiongeza nguvu hata akawa mpaka mara 1000. Zile nguvu alizonazo shetani akajizalisha tena mpaka akawa hata mpaka mara 1000, akawa amekufunga. Yesu anaweza kukufungua. Rabasai kamoja rabashanda raboko rabasi. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yesu mbabe, Yesu bouncer. Shetani hana la kukufanya ukiwa kwenye mamlaka ya Yesu. Ona vitu tunavyoongea hivi tunajidai kwa sababu gani? Ongea kama hivi alafu uwe hauko kwenye miliki ya Yesu. Uone utakapobebwa juu juu. Utajikuta asubuhi unaamka uko mtaa wa 20. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega. Lakini kwetu hana cha kunifanya. Si mimi, sio miliki yake. Yaani mimi nafanya ya kwangu kwenye ufalme wangu na ujenga ufalme wa babangu. Na yeye anajua hilo. Nipo hapa kujenga ufalme wa babangu. Naifanya kazi ya babangu ambayo Yesu aliacha enzi na mamlaka yake mbinguni kuja kufa msalabani kwa ajili ya mwanadamu, kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Amen. Kwa hiyo hapa unavyoniona na ulinzi wa kibabe sana. Amen. Kwa sababu ufalme wangu unanipigania Bwana. Ufalme wangu unanilinda, unanitunza. Unahakikisha nakula vizuri na enjoy naishi na yaani hivyo. Kwa Yesu la Bwana. Ukimpata Yesu umepata vyote. Kwa nini tunakwambia yote haya? Ili uamue kwa dhati ya moyo wako. Usiwe na mashaka. Usiwe mtu wa njia mbili. Uwe mtu wa njia hii. Ujulikane wewe ni wa wapi. Usianze kuwaza sasa, nikiamua kuachana na yule mume wa mtu nitaishije mimi? Watoto itakuwaje? My dear friend, na watasoma kwa raha watoto wako hao ukiwa kwenye milki ya huyu Yesu. Tena Yesu anasema ukiacha chochote kwa ajili yake duniani mara 100, kisha uzima wa milele. Chochote unachokiacha kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya kumpenda Yesu, kwa ajili ya kumtii Yesu, kwa ajili ya kumheshimu Yesu, kwa ajili ya kufanya kile Yesu alichoagiza, utakuja kuniambia. Duniani mara 100, kisha uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu anafungua waliofungwa na shetani na maajenti zake. Huna haja ya kuogopa my dear friend. Wala huna haja ya kutangatanga kulia na kushoto. Wewe mtafute Yesu tu. Yaani utatangatanga, utataabika we. Alafu mwisho wa siku hata shida zako zisitatuliwe. Mwisho wa siku yani uishi kama utafikiri sijui vipi unapata ma stress. Wewe mpe Yesu tu maisha kwa kikamilifu. Alafu kaa kwenye mamlaka ya Yesu. Umemaliza. Chini ya mamlaka ya Yesu. Finish. Hakuna wa kukugusa. Marko 5:1-20. Ndefu sana, nitaisoma kwa kiasi tu. Marko 5. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini. Hebu angalia shetani anavyotesa watu. Mtu anakaa makaburini, anaishi kwa tabu, shetani amemfunga tu, mapepo tu hayo. Hata machizi wengi ni mapepo tu. Machizi wengi sana, asilimia inaweza kaa kama sio 90 au 95 ya machizi unaowaona barabarani ni mapepo, wamefungwa tu na shetani. Hebu piga hesabu, ni uchungu kiwango gani?
Mtu ambaye ana familia yake, ana wazazi, ana ndugu, ana watoto labda kama aliwahi kuwa kupata watoto, halafu anaishi vile jalalani, aliyokuwa na mipango yake, aliyokuwa na malengo yake, aliyokuwa na vitu vingi. Tena wengine familia zimewasomesha, wamesoma sana, ila tu kwa sababu majirani wakaonea wivu wakaamua kuwaloga. Ni uchungu kiasi gani? Ni uchungu kiasi gani? Hapo watu wanataka tusimhubiri Yesu. Ni uchungu kiasi gani? Mimi ndio maana nikikutana na machizi kama vile huwa nasimama, namwangalia, namtafakari, nikiona anaingilika, namuita, namwambia nikununulie chakula. Nawaza huyu mtu anatamani ale vizuri. Tena mara nyingi mimi nawapeleka sehemu watu wanawabagua, anamwambia agiza unachokitaka. Oh, wanakuja wahudumu, eti huyu ameagiza supu na chapati, simpe chai na maandazi. Chai na maandazi unakunywa wewe? Nimesema aagize anachokitaka, ale anachokitaka. Huwa naumia sana ninapoona machizi. Huwa naumia sana kwa sababu ni watu ambao wana future, wana malengo yao, wana familia zao, wana watu wao. Inauma. Halafu wanaishi majalalani vile kwa tabu, hawawezi kujitetea. Anaweza akatamani hata soda, hawezi kujitetea. Anatamani kama hivyo supu na chapati, hawezi kujitetea. Watu hawa wapi watu wa machizi chakula? Inabidi chizi aende akaokote tu jalalani ale, kwa sababu ana njaa. Watu hawana uwezo, hawataki kuwasaidia. Wanaumia sana. Huwa naumia sana toka ndani ya kiulindi cha moyo wangu. Ni kweli kuna wengine wanatisha, wanaweza wakawa labda watu wanawaogopa kwa sababu wanapiga. Lakini mimi nikipata chance huwa naweza kuongea naye maneno mawili. Nikuagizie chakula, unataka kula, una njaa? Namwambia unataka nini? Agiza chochote unachokitaka. Hawezi kujitetea. Adui amemfunga. Anataabika. Na wengine wala hawajakosea mtu. Ni wivu tu. Wivu tu. Kwa sababu mtu familia yake wamemsomesha na mtoto fulani asome. Ana maisha tu fulani na mtoto fulani awe fulani. Ndio maana tutamuhubiri Yesu kwa bidii. Tunapokuambia tuna hasira na shetani tunamaanisha. Kwa sababu hatuwezi kumchekea shetani hata robo. Hatuwezi kumchekea shetani hata theluthi. Hatuwezi kumchekea shetani hata nukta moja. Kwa sababu wale watu wote Yesu alikufa msalabani kwa ajili yao. Amen. Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya mwanadamu ili amfungue kutoka kwenye mateso na vifungo kama hivi. Amen. Tutafika huko. Operation ya kufanya hiyo kazi. Tutafika huko. Ngoja neema ya Kristo inisaidie nifike pale ninapotaka kufika. Neema ya Kristo inisaidie nifike pale ninapotaka kufika. Tutafika huko. Ni uchungu, enough is enough. Hatuwezi kuwa tunamchekea shetani never, anatesa watu. No. Yesu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni. Alikuja kufa msalabani kwa ajili ya mwanadamu. Alimwaga damu kwa ajili ya mwanadamu. Aliteswa kwa ajili ya mwanadamu. Aliacha heshima yote kwa ajili ya kuja kumtafuta mwanadamu ili amtoe kwenye mateso na vifungo vya adui kama hivi. Wakati utafika, najua Yesu atanipa neema wakati utafika. Enough is enough. Luka 13. Yesu anafungua waliofungwa na shetani na maajenti zake wote. Yesu anafungua.
Yesu anafanya. Yesu anafanya. Ninapokuambia Yesu anafanya, Yesu anafanya. Mimi nilivyokuwa binti mdogo, nilikuwa na almost kama miaka 14. Mungu alinitumia sana kipindi kile. Na unajua Mungu alikuwa ananipa tu mafunuo ya kuniambia kwamba Rose mwanangu, wewe ni mtumishi wangu, wewe ni mwanangu, utakuja kufanya kazi yangu. Sema wakati ule bado nilikuwa binti mdogo na itakiwa lazima nithibitishwe, nipite pengi ili nikitoka niwe Rose huyu sasa leo. Rose huyu sasa. Sio Rose yule. Rose wa viwango vingine. Mungu alinitumia sana wakati ule. Lakini naamini wakati ule nilikuwa bado mtoto sana kiroho. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda aliyeniingiza madarasani, akanifundisha, akaniivisha, akanifanya Rose huyu leo. Atukuzwe Jehova. Simba wa kabila la Yuda, bouncer wangu, utukuzwe na kuhimidiwa milele. Wakati ule tu nilikuwa na miaka ile 14. Mungu alinitumia sana. Shetani ananijua vizuri. Ananijua vilivyo kwamba mimi ni milki ya Yesu. Ni milki ya Yesu. Mimi niko chini ya mamlaka ya Yesu. Na ninafanya yale ambayo yalikuwa moyoni mwa Yesu. Kazi ile ambayo ilikuwa ndani ya moyo wa Yesu, kuhakikisha kwamba mwanadamu anakuwa huru. Alinitumia sana Yesu. Tumekutana na watu kama hao wengi tu. Nilikutana na binti moja anaitwa Judith. Sitamsahau yule binti. Judith. Yeye alikuwa form 2, binti wa form 2. Kwenye ile deliverance Judith ndo alikuwa, Judith alikuwa amekufa kabisa. Wamemweka kabisa kwenye jeneza. Wakijua ndo wanataka kuaga ili waende wakazike. Familia ina, yani msiba, watu wanalia, wana kila kitu. Judith yeye anajua, yani watu nje huko wanajua Judith ni amekufa, Judith ni maiti, Judith wanasubiri wakamwage wakamzike. Kumbe bibi yake anajua Judith ameenda kumfungisha ndoa kuzimu, sijui wapi na mashetani huko kuzimu. Kwa hiyo amemtoa kafara. Judith akiwa amelala kwenye jeneza, lile lipepo limekuja limekaa juu linamsemesha, ambalo ndio lilopewa hiyo kafara. Katika kujibishana moja mbili moja mbili, Judith akataja Yesu. Judith akapiga chafya, akarudi duniani. Akafungua jeneza wakamtoa. Tumeletewa mtu huyo sasa kwenye deliverance. Ana mapepo asikwambie mtu. Yaani ana mavifungo asikwambie mtu. Hapo mimi ni binti wa miaka 14. Lakini Mungu alikuwa ananitumia kwa viwango vya ajabu mno. Yaani kwa viwango vya ajabu mno. Huyu Yesu atukuzwe. Yesu anakutaka vinyonge. Yesu anakutaka vitakataka tu hivi kama sisi. Ndio Yesu anatupenda. Ndio anataka kututumia. Kwa sababu anaona anatusafisha, anatutengeneza, anatufanya wake. Na mimi am ready kutumika kwa huyu Yesu. Kwa sababu kuna faida kubwa sana kuwa mali ya Yesu. Licha tu ya maisha ya sasa, lakini na uzima wa milele. Amen. Yule binti aliteseka sana yule Judith. Si huwa simsahau mimi. Na sijajua yuko wapi, lakini Yesu alimsaidia sana, tulimfanyia sana deliverance sana. Alikuwa na maagano na maagano tena, vifungo na vifungo tena. Lakini mapepo yalitoka na kutoka na kutoka. Yalikuwa mengi kama ilivyokuwa huyu legion huyu, kama ilivyokuwa jeshi. Na yeye ilikuwa hivyo. Nafika mahali anataka kumvua kabisa nguo, amtembeze bila nguo hivi uchi, napiga fire nguo. Hawezi kugusa nguo. Piga mahali tunapiga fire mpaka hewa, anavuta moto, anatoa moto. Tunaita masiala. Watu wakituona leo na vitu tunamjua Yesu leo. Ukimpata Yesu umepata vyote. Tunakwambia ukimpata Yesu umepata vyote. Haijalishi ipoje, haijalishi ikoje, haijalishi ikoje, ukimpata Yesu umepata vyote. Yesu anafungua.
Yaani haijalishi ni kifungo cha aina gani, wewe mwambie tu Yesu. Cha msingi usijivunge kwa Yesu, usijivunge. Sifa ya ulimwengu wa roho, sema unachokitaka, kataa usichokitaka. Yaani ulimwengu wa roho unataka sana wewe kusema kwako, kukiri kwako, ukiri wako. Amen. Marko 9:17-27. Yesu anipe neema. Yesu anikamilishie mambo yangu. Watu tuingie mzigoni, tuingie kazini. Ndio kazi iliyobaki, hatuna kazi nyingine. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagaapo umbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakampeleka kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa. Yaani pepo kumuona tu Yesu hivi. Yaani ukijulikana we ni wa milki gani, ukijulikana we ni wa ufalme gani, ukijulikana wewe ni wa mamlaka gani. Ndio maana pepo ilikuwa kimuona tu. Angalia kina Petro. Petro alikuwa anapita tu, kivuli chake kinaponya, kivuli chake kinaponya. Kwa sababu gani? Yaani huyu ni wa milki ya Yesu. Kwa hiyo inapokuja nguvu nyingine, giza lazima likimbie. Giza haliwezi kukaa penye nuru hata siku moja. Nuru inapotokea, giza lazima liondoke. Lazima giza liondoke kwa namna yoyote. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Amen. Wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Hajatamka neno hapo. Amemwona tu Yesu. Niliwapa ushuhuda wa yule dada niliyompa tu nguo zangu maskini. Nimefanya tu huruma, nimechukua tu nguo, unajua mambo ya sharing. Mimi napenda sana kushare share, unajua. Yaani mtu akiwa na shida, napenda sana, yaani moyo wangu mimi una kihelehele cha kutoa. Napenda sana kutoa. Napenda. Yaani kimwona tu mtu ana shida, sio lazima aniambie. Mimi natoa. Nina kihelehele hiki. Nina kihelehele cha kutoa. Bwana, nikafanya kihelehele kwa mtu ambaye ni wa milki nyingine. Nimechukua nguo zangu tu maskini kwa upendo. Nikamchukua nikampa ya juu na chini. Sababu tulikuwa kwenye nchi fulani ambayo ina utaratibu wake wa mavazi fulani, aina fulani. Basi nikasema, na mimi wamenibariki, nimepewa nguo nyingi ninazo. Na mimi ngoja nimpe mwenzangu. Nikachukua taka, nikampa. Tena mwenyewe kaoga mwenyewe, kafurahi mwenyewe, kavaa. We! Yaliyomkuta siku ile hata sahau. Kavaa. Mapepo yakalipuka. Waka kweli kweli, bamiza akambamiza kweli kweli ukutani. Nguo tu. Nguo zangu tu. Mimi nimefanya tu upendo maskini. Nimechukua tu nguo zangu nikampa. Ndio ujue kwamba milk na milk havishirikiani. Yaani giza na nuru havishirikiani kamwe. Sasa ndio watu wasichoelewa sasa. Unaona ulimwengu wa leo ulivyo wa maajabu. Mimi zile ni nguo zangu tu ambazo zilikuwa zimeingia mwilini mwangu. Halafu nikawa nimezifua, nimezitoa, basi nikampa. Katika kumhurumia, yani alikuwa ana shida na nguo, nimempa. Amevaa. Moto umewaka kiwango kile. Yalimbamiza sana yale mapepo, sana. Sana. Tena mimi siku ile nilitaka, yani nilijikalia kimya kama sio mimi. Ila baadaye alipotaka siku niuliza nini niliyafokea, yakanyamaza. Watu toka siku hiyo wakaanza unajua sipendi kujulikana mazingira mengine mengine hivyo. Na watu walinishangaa sana kama naweza kuwafokea mapepo vile na ikawa vile.
Lakini kwa nini Roho Mtakatifu alinyamaza wala sikusema chochote wala sikuomba, sikufanya hivyo? Kumbe yule mtu ni miliki kamili ya shetani. Miliki kamili ya shetani. Ana cheni ya mashetani. Ana cheni alikuwa amevaa ya mashetani, alafu sijui ana pete, sijui ana shanga kiunoni, sijui ana nini. Yaani ana mali za mashetani kwa kifupi. Yaani yeye ni miliki ya shetani. Baadaye ndio ikabidi aje kutusimulia kwamba anashangaa ile hali kwa nini imemrudia tena. Ilikuwaga inampata zamani sana, ni miaka mingi sana ameteseka na ile hali. Lakini mama yake akampeleka sehemu ndo akapewa hivyo vitu. Kwa hiyo hivyo vitu kweli ni vya mashetani. Cheni za dhahabu, dhahabu kabisa. Anavaa dhahabu, dhahabu shingoni, dhahabu kiunoni, dhahabu sijui pete, sijui dhahabu gani, lakini ni mali ya shetani. Sasa nashangaa leo sijui imekuwaje. Na akawa yanatamka kabisa, tunamlaza mwezi mzima, mwezi mzima tunamlaza, ametutesa sana leo. Nikawaambia, ndo pale nilipoingia kati. Nikaambia halali mtu hapa. Halali mtu hapa, nikayapinga, nikayakataa. Yaani licha ya kwamba ni miliki yao na bado walitii oda yangu kwa sababu mimi nina nguvu kuliko wao. Shetani hawezi kumiliki mtu. Hata kama huyu mtu ameenda kwake, mali yoyote, mwanadamu yoyote ni mali ya Yesu. Yoyote ni mali ya Yesu. Na ndio maana huwa tunaweza kumnyang'anya shetani yoyote hata kama ni miliki yake. Nikayapinga kumlaza na hakulala. Yaani kumlaza maana yake walikuwa wanampa magonjwa kwa wasioelewa. Maana hapa naongea lugha za ulimwengu wa roho. Unajua mimi watu wa rohoni sisi. Naongea ulimwengu wa roho. Yakisema kwamba yanamlaza mwezi mzima, maana yake anampa magonjwa kwa mwezi mzima, atakuwa anaumwa mwezi mzima. Hatoinuka kufanya kazi, hatoinuka kufanya chochote. Kwa hiyo ndo hapo unaweza kukuta mtu kama ameparalyze, mtu kama ana magonjwa ya ajabu, kumbe ni mapepo tu yanampiga, yanampa adhabu. Nikapangua. Lakini nikamwambia zile nguo asizivae tena. Nikamwambia hivi msichana, hizo nguo usizivae tena. Tutafuta mtu utampa. Na mimi shida yangu nikishampa mtu nguo ikishavaliwa na mtu mwingine huwa mimi siwezi kuivaa tena. Sio kwa sababu ya, yani ndo nature yangu, maisha yangu. Mimi siwezi ile ya kwamba nguo amevaa huyu, amevaa huyu, amevaa tunavaliana, no. Sio utaratibu wangu. Sasa hebu jiulize wewe ambaye unaishi hivi tu kama vile wanavyopenda. Wewe tunaposema ulimwengu wa leo ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana hata mapepo huwa yanaweza kuhama kutoka kwa mtu kwa mtu kupitia hata manguo tu hivi. Maroho yanahama. Unakuta kwa nini mtu alikuwa rafiki yake fulani ana maroho fulani, matabia fulani machafu, na huyu naye ameingia kwenye matabia hayo kwa sababu ya mambo kama hayo. Ulimwengu wa leo ni halisi sana. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana ulimwengu wa roho. Kufanya vitu ulimwengu wa roho, yani unapoishi tambua kwamba unaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Yaani mambo yanayoonekana kwa ulimwengu wa nyama ni machache sana kuliko uhalisia wa mambo ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Marko 7:25-30. Marko 7:25-30, neno la Mungu linasema 25-30. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Maana yake huyu alikuwa sio mtu sio watu ambao wanamwamini Kristo, yani sio Wayahudi, ni watu wa mataifa. Watu wa mataifa walikuwa ni watu ambao Yesu aliona kama hivyo, lakini huyu mama alikuwa na imani kubwa, naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Maana yake ni nini? Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya ulimwengu mzima. Huyu mama alijiongeza kwamba haijalishi mimi ni mtu wa mataifa, haijalishi sina hadhi mimi ya kupata hicho kinachotakiwa kupata, lakini napata kwa sababu hata mbwa hula makombo mezani mwa bwana wa watoto wao. Hula makombo ya watoto chini ya meza. Hula makombo ya watoto.
Ni imani kubwa. Amen. Na Yesu anataka watu kama hao. Akamwambia kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Dola ya Yesu. Yaani nampenda Yesu hivyo. Yesu yeye alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ukimwamini tu, ukimtaka tu, ukimhitaji tu, unampata Yesu popote ulipo, haijalishi ipoje. Yaani tunachokusisitiza sisi kwamba Yesu sio mali ya mtu. Yesu ni mali ya kila mtu. Yaani Yesu ni mali yako wewe unayenisikiliza, wewe. Wewe binafsi, wewe jisemee kabisa, Yesu ni mali yangu mimi, alikufa msalabani kwa ajili yangu. Mimi ni milki ya, yaani lazima niwe milki ya Yesu kwa sababu Yesu mimi alikufa kwa ajili yangu. Mimi lazima niwe mali ya Yesu. Yaani Yesu kadri unapomtaka wewe ndivyo anapokuja hivyo hivyo unapomtaka. Ukimhitaji unampata, na ukimpata Yesu umepata vyote. Amen. Namba 6, Yesu analea, anatunza, anafariji, anatia moyo. Yaani Yesu anafanya vyote. Yesu analea, Yesu anatunza, Yesu anafariji, Yesu anatia moyo. Nikwambia Yesu ndio Roho Mtakatifu na Yesu ndo anafanya vyote. Amen. Mathayo 11:28-29. Ngoja nimalizie haraka haraka, muda umeenda. Mathayo 11:28-29. Neno la Mungu linasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yaani ndio raha ya Yesu Bwana. Yaani ukimpata Yesu, wewe mpelekee makorokoro yako yote ulionao, una magonjwa, una shida, una ziki, una tabu, una nini. Mwambie Yesu, sikiliza, mimi nimechoka. Tena sihitaji hata kuyaona. Hapo hayanihusu. Yesu anafanya yote. Yaani ninachompenda Yesu hapo tu, yaani mimi Yesu nampenda sana. Yohana 14:18. Yohana 14:18. Nampenda sana Yesu. Sana. Kwa sababu wakati mwingine Yesu anatusaidia hata udhaifu wetu unajua. Yesu anasema hata tuacha sisi yatima, sitawaacha ninyi yatima. Yaani Yesu, wewe haijalishi uwe una wazazi, una ndugu, una ndugu, una mtu wa kukusaidia, una mtu wa kukusaidia, una mtu wa kukufariji, una mtu wa kukufariji. Yaani wewe ukimpata Yesu, Yesu analea, Yesu anatunza, Yesu anafariji, Yesu anatia moyo. Hata kama hujawahi kupata mtu wa kukuambia unaweza, utasonga mbele, utafanikiwa, utafanya hivi, Yesu anafanya hivyo. Ndio maana utasikia makanisani wakwambia utafanikiwa, utasonga hivi hivyo. Yesu anafariji, Yesu anatunza, Yesu analea, Yesu anatia moyo, Yesu anafanya kila kitu kwenye maisha yako. Ukimpata Yesu umepata vyote. Amen. Yohana 16:33. Yohana 16:33. Neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Muona eh? Yesu yeye ameushinda ulimwengu. Kwa ulimwenguni hata tungekuwa na dhiki kiwango gani, yaani tujipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Kwa hiyo na sisi tutaushinda, kwa sababu sio sisi tunaoishi bali Kristo ndani yetu. Yesu analea, Yesu anatunza, Yesu anafariji, Yesu anatia moyo. Amen. Namba 7, Yesu ni mwalimu kiongozi, anafundisha na kutuongoza. Yesu anakufundisha. Kwa mfano nimekwambia mimi Mungu ameanza kunifundisha huduma toka nikiwa binti mdogo sana. Ananifundisha mwenyewe. Mwenyewe kwa njia anazozijua yeye. Na akanitumia kwa kiwango ambacho huwezi amini nikikwambia. Huyu Rose unayemwona amekaa ameongea hapa. Sijaanza kumfahamu Yesu leo. Na simfahamu Yesu kwa kiwango unachokifikiria wewe. Yesu amenitoa mbali, amenifundisha mengi, amenionyesha mengi, nimeona mengi, amenitumia kwa mengi. Na ndio maana hata vita zangu umekuta zimekuwa ni kali, kwa sababu unakuja mtihani kulingana na kiwango alicho Yesu kufundisha. Akikufundisha jambo kubwa, anakupa na mtihani mkubwa, ili ukivuka hapo unakuwa wa viwango vingine. Kama vile kwenye level za kawaida za elimu. Mtoto wa darasa la 7 huwezi kumpa mtihani wa form 6.
Na mtoto wa form 6 huwezi kumpa mtihani wa darasa la 7. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo majaribu yanakuja kulingana na level yako na Yesu alivyokufundisha. Level yako ile. Amen. Kwa Yesu ni mwalimu, anafundisha, anatuongoza, yani anatusaidia hivyo. Amen. Maandiko ni mengi lakini nitasoma moja tu, Mathayo 7:28-29. Muda umeisha sana. Mathayo 7:28-29. Neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Amen. Maandiko ni mengi hapo, nitaweka mengine kwenye caption. Kwa kifupi, Yesu anafanya yote maishani mwetu. Yesu ni kila kitu. Ukimpata Yesu umepata vyote kabisa. Yesu ni Mungu. Yesu anatupenda upeo, uweza, mamlaka ni vyake. Anaweza kubadilisha chochote wakati wowote. Yesu anaweza kubadilisha lolote wakati wowote. Yesu anaweza kumbadilisha yeyote wakati wowote, akamfanya vyovyote wakati wowote. Yesu alimwaga damu yake ili atukomboe mimi na wewe. Yesu anataka tu umwamini. Umpe maisha yako, uingie wewe kwenye mamlaka ya Yesu. Uwe milki ya Yesu. Yesu awe mali yako. Yaani wewe uwe mali ya Yesu. Umilikiwe na Yesu. Uwe chini ya mamlaka ya Yesu. Yesu ndo anachotaka. Umpe nafasi. Kama anasema naja kwenu nabisha. Fungua mlango niingie ndani ya moyo wako. Amen. Hebu mpe Yesu maisha yako. Ukimpata Yesu umepata vyote. Mpe Yesu maisha. Amua kuwa mali ya Yesu. Acha maisha ya kutangatanga kulia na kushoto. Acha maisha ya kuwa ndumila kuwili, unamtaka Yesu unamtaka shetani. Ukiona hivyo manake wewe moja kwa moja shetani yeye atakung'ang'ania. Japo neema ya Kristo huku itaendelea kukuita, itaendelea kukufuatilia kama hivi kila siku. Roho Mtakatifu anatutumia hata sisi kutupa maandiko kama hivi ili tukumbushane, ili turudishiane kwenye line. Maanake ni kwamba neema inakutafuta. Amen. Hebu amua kwa dhati ya moyo wako kwamba nimeamua kuwa mali ya Yesu Kristo no matter what. Nimeamua kuwa chini ya mamlaka ya huyu Yesu, haijalishi mambo yakoje. Nimeamua kuwa chini ya milki ya Yesu, haijalishi mambo yakoje. Halafu Yesu yeye atafanya njia pasipokuwa na njia. Halafu Yesu yeye atajua anafanya nini kwenye maisha yangu. Amen. Yesu atakupa amani, Yesu atakupa furaha, Yesu atakupa utulivu wa nafsi, Yesu atakupa kila kitu. Wenyewe, yani unaweza ukawa una kila kitu. Unaweza ukawa una kila kitu kama hivyo kwa akina Kornelio, walikuwa wana kila kitu, lakini walikuwa wanamtaka Yesu. Kwa hiyo ni lazima umpate Yesu ili hata hivyo ulivyo navyo viwe na maana, viwe na faida, kwa sababu ukiwa na hivyo bila Yesu ni sifuri, kwa sababu vitakutumikisha, vitakupelekesha. Lakini ukiwa na Yesu, hata ungekuwa una pesa kiwango gani, hata watu hawatojua kama una hela. Unakuwa mtu wa kawaida sana, unaheshimu kila mtu, unathamini kila mtu, unajali kila mtu, unanyamaza kimya. Hata ukionewa wewe unawaangalia tu watu na wazungu, unawafanyia hivi. Alafu unabaki unamtukuza tu Yesu na enjoy maisha. Amen. Kwa Yesu raha sana jamani. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yaani kwa Yesu tukikwambia ni raha, ni raha kweli. Unalala kama mtoto mchanga. Huna linalokutisha wala kukuogopesha. Huna linalokutia mashaka kwamba nikilala labda sijui nani ataniua. Hakuna wa kukuua. Wakunywa damu yangu hayupo. Manake damu yangu ina damu ya Yesu ndani yake. Nani wa kunywa damu ya Yesu? Hakuna ile pressure ya kwamba sijui nitaumwa saa ngapi, magonjwa yatanipata saa ngapi. Yaligongomelewa msalabani huko, walimalizana na Yesu. Amen. Mpe Yesu maisha.
Amua tutoka ndani ya kilindi cha moyo. Alafu yeye Yesu atafanya yote maishani mwako. Hata pale ambapo bado hujaona njia, Yesu atafanya njia. Hata pale ambapo bado hujatambua nini cha kufanya, Yesu atakupa maelekezo nini cha kufanya. Kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ambaye tunaishi naye ndani, anatufundisha, anatusaidia, anatuelekeza, anatuimarisha, anatuambia yajayo, anatufunulia yaliyofichika, kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hatuoni mambo kama tunavyoona kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana tunatofautiana sana mitazamo. Kuna mtu analiangalia jambo ulimwengu wa mwili, kuna mtu analiangalia jambo ulimwengu wa roho. Sisi tunaoangalia ulimwengu wa roho tunaangalia vitu tofauti sana. Hatuangalii mambo kama ulimwengu wa mwili unavyoangalia. Ndio maana unaweza ukaona kuna jambo lingine akili ya kibinadamu inaona hapa imekuwa hivi, alafu unakuta sisi wa rohoni tumenyamaza kwa sababu majibu tayari tunayo, nini ni nini. Amen. Mpe Yesu maisha. Amua toka ndani ya dhati ya kilindi cha moyo wako. Uwe mali ya Yesu Kristo. Uwe chini ya mamlaka ya Yesu. Yesu afanye yote maishani mwako. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Niko ambaye niko, aliyeacha enzi la utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatupenda upendo wa ajabu mno, akatununua kwa damu yake ya thamani, ili tuwe mali yake, tuwe chini ya mamlaka yake, tuwe milki yake, tuwe mali yake. Afanye yote maishani mwetu, ili enzi, utukufu, uweza na nguvu vyote virudi kwake. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutukuza sana kwa kazi ya msalaba. Tunasema asante Baba kwa wema wako, tunasema asante Jehova kwa rehema zako, tunasema asante kwa upendo wako huo mkuu ambao umetupenda wanao, nasi tumeamua kuwa chini ya mamlaka yako ili ufanye yote maishani mwetu. Yesu utukuzwe na kuhimidiwa milele. Amen, amen. Ikimpendeza Mungu tukutane tena live siku nyingine na somo jingine. Tunakuja na somo la imani.